Majina yangu naitwa Fatma Juma kutoka Badria, Kongowea. Kwenye hafla hii nafurahi sana kujumuika na Waislamu wenzangu na Wakristo. Tumejifunza mengi kutokana na hafla hii. Tumejifunza kuwa Wakristo na Waislamu sote ni ndugu, tunatakiwa tushirikiane kwa kila jambo, mtaani, maskuli, maofisini. Na pia tumejifunza kuwa don't judge a book by its cover. Usione vile ati Mkristo amevaa mavazi mafupi ukamdharau nini, za kuwa yeye pia ana hekima yake, aweza kukelisha chini kama Muislamu akakuelezea kuhusu mambo yao ya Kikristo na wewe kama mwenzako kuhusu mambo yao yenu ya Kiislamu. Tumejifunza mengi, yani nimefurahi.
Naitwa Miriam Kimemia, nafanya kazi na community. Kazi yangu ni ya village elder katika Maweni Sub-location ambao iko Ziwa la Ng'ombe, na hamasa ya leo imenifurahisha sana kwa sababu tulikuwa tunakaa kama Waislamu na Wakristo tuko dini tofauti, lakini kwa leo tumejua sisi tunaomba Mungu mmoja na tuko kitu kimoja kama dini ya Kiislamu na Kikristo. Nimesoma ya kwamba ni lazima mama awe anajua kujipanga budget. Kama umewachiwa shilingi 100 na mume wako, ni lazima ujue vile utaipanga, ni lazima ujue vile utakuza jamii yako. Si lazima ukiwachiwa pesa na mume wako unamtolea ukali sijui nini, ndoa haiwezi kudumu. Kwa hivyo hamasa ya leo nimeifurahia, na hii shirika Mungu aibariki na waendelee kuhamasisha wanawake.
Vile mmetufunza sisi, na tukitoka nje tutafunza na wenzetu ambao wako manyumbani ambao hawakupata chance ya kuattend hapa.
Kwa majina naitwa Zaitun Peter, ni mkaaji wa Mkomani. Mimi nimejifundisha kutangamana na Waislamu dini tofauti tofauti, yani Waislamu na Wakristo waweza kutangamana na wakafanya kitu kwa pamoja. Nimejifundisha kuwa kuna mambo ya amani na tukafundisha mambo ya nutrition pia. Hiyo imenisaidia kwa mpango mwingine kufanya budgeting, kupewa pesa kidogo pengine haziwezi kutosha, lakini tumefundisha namna ya kuzifanya zikawa sawa.
Ni wengi wako chini, lakini chini ya tuseme huko mashinani, lakini hawajui mambo kama haya. Kwa hivyo wahamasishwe, ndio ndoa ziwe za kudumu.
Mapishi yako sawa, mimi pia nimekula na Mkristo, nimemchukulia kama dadangu, kama mamangu, tumekula alhamdulillah, twashukuru.
Kula na Mkristo nimehisi vizuri, maana namuona kama binadamu mwenzangu.
Kwa mama wote Kenya nzima tuwe na amani na tuweze kulea jamii zetu, tuweke watoto wetu pamoja na tusije tukawa tunagawanyika mambo ya Kiislamu wala Kikristo. Tujenge taifa letu kama jamii moja.